Kuita nugu, huwezi toboa bila kupiga shughuli, huwezi toboa kwa WaMamaz WaBaBaz. Little mtoto akuwe ni mrembo, anajua kuoga, anajua kuvaa. Yua samaki, nyama, samaki, chuma kama wewe ni wa chuma ama rodi ka jogani ni nini pale macalisthenics manini, unacheki, hautatoboa. So to all the chat, uko mahanja mahanja makutu makutu hivi, call me. Kamau kama Kamau, unaona ye hangetosheka na mamas. Sasa yeye alikuwa anaachiwa an upkeep ama an allowance, whichever you want to call it, unaona, ya 20,000. Remember, what's up lovely people, welcome or welcome back to the Genzified Podcast, and I am your host REMAYARICHIE, and today, leo tunakuja hapa kuzungumzia wana Arsenali vile walinyoroshwa two term ama one term, whichever side you are. Welcome to the returning viewers, high five kama K kama coward. Nimewamiss mazee, nimewahata na leo nikaamua nikuje nimewadungia official pale, unacheki luku ni ya wadhi siku zote. Ukitaka kuchambua maluku wadhi wapi wapi, viatu kalikali, masnika nini nini, hala at your boy at REMAYARICHIE. So as I'm speaking to you today, Manchester United are going to face Wolves. Naona na hii team aka ka team Wolves akajapata any points the whole of this season. Like wamedraw 2 games, so they only have 2 points. Manchester United venye mnaijua imekuwa lately so generous, imekuwa inapatia matimu mapoints mapoints mapoints. So today tuna hope your team haitakuwa ya kwanza kupatia Wolves their fucking 3 points, cause siwezi shtuka as a legit Manchester United fan, siwezi shtuka tukichangiaga ka team points every fucking time. Kwa hii season tumekuwa tukipata chance ya kuwa top 5, eh? But every time Manchester United imekuwa ikifumble. Kama K kama kawa, mnavyojua story za Uncle GG zimepotea, na kama K kama kawa, kama K kama kawa vile tufanya. Leo nimerudi na nimeamua niwachapie story ingine mwecheche. Before that, I'd like us to discuss something short. Masponyo wa mama na wa baba. Masponyo wa mama na wa baba. What are the differences? Nilikuwa nimechill over the weekend, today being on a Monday, na we had moments kadhaa na mabeshte wangu, unaona, na tulidiscuss tofauti za sponyo wa mama na sponyo wa baba. First of all, kama boy chale, mi ndaongelea masponyo wa mama na zile experiences zenye nimehave ku learn along the way. Once upon a time back, let me take you back to enzi za COVID. Hizo enzi za COVID nilikuwa na morio mmoja hatari anajulikana kama Kama, aka Kamau. Kamau anapenda kujiita Male sana. So this friend of mine, akakuwa let's say lucky, akaangukia mamas wapi huko Green Spot na huko Kamakis. Wakapatana on a weekend. This weekend kulikuwa na an amazing Mugithi event. Naona wakapatana kule kwenye Mugithi. Sasa morio wetu akapatiwa nyumba Thika, akapatiwa gari TX maziwa ya white, akapatiwa conditions ngapi? Mbili. Akaambiwa ya kwanza, usiwahi host wasichana huku kwangu. Ya pili ukaambiwa ukitaka pesa, ukitaka anything, ukisikia wewe unataka kujibamba, unasikia uko mahanja mahanja makutu makutu hivi, call me. Kamau kama Kamau, unaona ye hangetosheka na mamas. Sasa yeye alikuwa anaachiwa an upkeep ama an allowance, whichever you want to call it, unaona, ya 20,000. Remember hii ni wakati wa COVID.
Uchumi bado haijapanda kama sahii enzi za Kasongo, lakini uchumi ilikuwa somewhere, somehow watu walikuwa bado wanang'ang'ana, but haikuwa tafash kama sahi. So Kamau yeye akaachiwa 20K, ako na maziwa TX hapo, ako na nyumba, ni mansion pale amejengwa wapi, area ni za Thika huko Ngoingwa. Two rules: never invite women huko, ikuwe ni dada yako, niece wako, auntie yako, hata mama yako. No women allowed kwa ile property. Sawa? Ya pili akaambiwaje, anytime una feel kama mahanja makutu zinakusumbua, just call me. Kamau ni nani? Kamau akaamua kushainia wanakijiji wa mitaa za Ngoingwa. Akaamua leo ile bash inaanguka huku mtu wangu ni bash ingine ya hatari, mastingo ni deadly deadly, unataka style gani msupa, unaona? Hizo ndo form zilikuwa huko, the baddest, unaona? Watu waka pull up. Remember, Kamau si alikuwa amepatiwa two rules. Pia watchman ama security guy wa ile estate pale Ngoingwa alikuwa amepatiwa sheria moja. The minute ataona kuna wasichana wamealikwa, kuna bash, kuna any movements kwa ile property, apigia nani? Bosi. Bosi ni nani? Mamas. Pia mi nadai love like this, Romeo na Juliet, Patelo na D. Pia mi nadai love like this, nadai love like this, nadai love like this. Pia mi nadai. Sasa watchman hakuchelewa. The minute bash tu aliona hivi watu wamekam, invites, kuna wasichana, kuna kina nani wamekuja wameingia pale, woi Kamau. Security guy watchi wetu akapigia madhe simu. Sponyo akapigiwa simu. Sponyo anaishi wapi at this time? Murang'a. Bash inaanza saa ngapi? 11 p.m. Kamau ako aware? Kamau hajui shit. Kamau ameamua kutesa. Kamau ameamua kutesa. Sasa at around 1 a.m. hapo hivyo, mama zaka pull up. Kamau si bash huko ndo imeshika, yeye tu ndo anaimbiwa huko hivyo, mashash na mashash kwa bag na bash kwa nini na nini na nini, mastingoni deadly. Hapo yeye ndo toxic, hapo yeye ndo anawatesa sasa, si ndio? Madhe akaingilia. Kamau, nilikuambia usilete manyonyo izuku. Kamau, huku ni kwangu kunakaa kama klabu. Kamau aliitwa more than 3 times akipashwa mbele ya mbogi, mbele ya manyonyo, mbele ya machaji, mbele ya kila mtu, na akafurushwa from that property without any clothes, without unaona aliachiwa boxer, some kinda masweti fulani hapo zinakaa ni mapajamas mtu wangu, na slippers za bafu hizi za red na blue. Unaona? Kamau alikuwa anafanyiangwa shopping Sarit Center, wanaenda akitaka ni Mr Price huko ndo wanaenda, hizo ndo luku alikuwa anapiga. Kamau alifukuzwa mtu wangu bila aibu, lakini yeye mwenyewe, kumbuka ni wakati wa COVID, so most people wako wapi? Nyumbani, watu wako area za mtaa, kuna ma lockdown, ma curfew, sijui manini. Bro, hadi wa leo hivi nawaambia hivi sahi Kamau hajai heal. So nilikuwa nawauliza, what are some of the experiences zenye umekapitia either ukiwa kampo, ukiwa working class ama whichever point ya life, eh? Ushaipatana ama unajua either boy child ama girl child mwenye ashaipata sponyo? Na sasa hapo down chini nilikuwa nadai mniambie hapo kwa comment section, ye? Sponyo wa mama ama sponyo wa baba, wa babas ama wa mamas. Point moja yenye ilikuwa inashinda ikirevolve, ikizunguka ikizunguka. I told you we were discussing this topic over the weekend na manager wa mine na cheki. So the main ama the point yenye ilikuwa inazunguka sana ya kwanza ni wamamas wanapenda Msolombo mbaya. So huwezi kuwa ati tu juu unakaa handsome, wewe ni mrefu, uko mweusi, si wanapenda tall, dark and handsome, yeah? Si ati kwa sababu umecheck na umetick hizo boxes zote ati uko guaranteed wamama wanapenda msolombo. Kama upigi shughuli ndugu yangu, kata nimekuita nugu, huwezi toboa. Bila kupiga shughuli huwezi toboa kwa WaMamaz. WaBaBaz, little mtoto iza kuwa ni mrembo, anajua kuoga, anajua kuvaa, you are guaranteed. Kama we hizo ndo form zako, uko guaranteed, huwezi kosa mbabas, unaona? Kama hizo ndo za kwako. Pia si kila mtu hizi ndo form za kwake, lakini machaji. Wewe umekaa hapo umefikiria tu, unaona uchumi ya Kasongo ni ngori, umeamua sasa hauta grind anymore, ati unataka the easy way out. My friend, utafanyishwa kazi, utahema ndugu yangu Kamau. Nikipata nafasi siku moja ndaleta huyo Kamau hapa. Kamau hadi wa leo haezi advise mtu yoyote, boy child to be specific, kutafuta nani? Mamas. Why? Utadhulumiwa ndugu yangu. Kama ukuli proteins au hapo tu ni nyama, samaki, nyama, samaki, chuma kama wewe ni wa chuma ama rodi ka jogani ni nini pale, macalisthenics manini, unacheki, hautatoboa. So to all the charges, to all the top shotters, energy, energy ni ya ganji siku zote. Energy, energy ni ya ganji siku zote. Mambo ya shortcut hizi wewe utatiwa mamas, sijui wa mamas. Kama chaji, kama chaji. Chorea wa mama. Chorea wa mama. Piga luku yako safi, ingia mboka, ikuwe ni mjei, ikuwe ni hoka, ikuwe ni gikosh, wadhi, mse wa gabe. Tafuta pesa my friend. Bila kichele mtu wangu, mwanaume utaishi kulia. Sasa turudi hapo kwa futa kidogo. Leo nishawaambia Manchester inacheza na Wolves. Sambamba, nataka niseme hapo mbele yenu, if Manchester United ita lose to Wolves, si draw, uh-uh. Kulose, ipigwe, hamtaniona na jezi ya Man U kutoka leo hadi February. The whole of Jan, the whole of the rest of this month. Sasa hamtaniona na jezi ya Manchester United. I'm not in a position kuongelea wababas sana sana. Mnipe miaka zingine kaa mbao, nijue hata kama mimi ndakuwa nacheza hizo design ama rada ni gani. Otherwise, let's keep engaging pale TikTok kama keka lazima niwadropie ma nini, ma hizo ma skits fulani fulani, Instagram ma reels pale, YouTube shorts pale. Kwanza sahi they are doing well mbaya sana, nimeridhika, I'm happy. So make sure unanigusia like, una comment kama kawa. Usisahau pia kupitia Grandpa Loki na @ChinkuRadio. I already told you I have an EP coming soon. Title ya EP inaitwa Through It All. Through It All. Already tusha shoot videos, tusha record ma audio nini nini. Kama unanifollow pale TikTok, kuna ka snippet ya kangoma fulani nimedrop hapo, so make sure to check them out na nitashukuru sana. Nilikuwa nimewaomba mnifikishe 300 subscribers, already tuko 420 mtu wangu, hamtaki mchezo. Na appreciate sana, na tupatane next time kama kawa. See you in the next one. Peace out, motherfuckers.